Nianze kwa kunukuu maneno ya baba yangu alipokuwa akielekeza matarajio yake na matumaini yake kuhusu maisha yangu ya baadaye pale nilipoingia shule ya sekondari. Na nukuu, alisema, "Ningalipendelea uwe mmoja kati ya hawa baadaye hapo utakapomaliza masomo. Kwanza uwe padre, ikikushinda hiyo, kama halitawezekana, natumaini utakuja kuwa daktari. Kama hayo mawili hayatawezekana, basi angalau uwe mwalimu." Na hapa pole walimu, kwa sababu inaonekana kana kwamba ilikuwa kazi ya tatu badala ya kwanza. Kama mnavyojua, badala yake nimekuwa rais wa Tanzania kwa miaka 10, kitu ambacho baba yangu hakuwahi hata kuota na alas hata hatimaye kuona. Maisha ya binadamu ni fumbo kubwa sana. Pamoja na kuwa tunapozaliwa wazazi hufanya maandalizi mbalimbali ya kuwawezesha watoto wao kumudu maisha yao ya baadaye. Ni vigumu sana kwa mzazi kujenga tamaa ya mwanaye kuwa kiongozi au rais wa nchi. Kauli ya baba yangu ni kielelezo cha hilo, na nadhani wenzangu watatu waliomo humu wanaweza kuthibitisha hili kuwa si wazazi wao tu, bali hata wao wenyewe hawakuwahi kuwa na tamaa kuwa watapata heshima hii adhimu ya kutumikia nchi kwenye nafasi kubwa kama ya urais. Lazima nikiri, haikuwa kazi rahisi sana kukubali kuandika kitabu hiki baada ya taasisi ya uongozi kupitia mtendaji wake mkuu Profesa Semboja kunishawishi. Nilisita, si kwa kuwa labda mie ni mchoyo wa kugawana uzoefu wangu wa uongozi kupitia historia ya maisha yangu na changamoto za uongozi wa nchi kama zetu. La hasha. Ila sikuwahi kuhisi kuwa kama kuna kubwa la kujifunza kwenye safari hii ya maisha yangu mpaka kufikia hapa nilipo. Baada ya mvutano mkubwa, Profesa Semboja alinibadilisha mawazo yangu. Kwa sababu hiyo nikaandika. Na alifanya hivyo kwa sababu tatu. Kwanza, nimefikiria sana unyeti wa nafasi ya urais wa heshima na heshima itokanayo na kutumikia nchi yako kwenye nafasi hii ya juu kabisa. Kutokana na hili, ndio maana ni watu wanne tu walioko hai na mmoja ambaye ametangulia mbele ya haki, baba wa taifa, ambao wamekuwa na bahati hiyo ya kuhudumu kwenye kipindi cha miaka takriban 58 ya uhuru wa nchi yetu. Wanne tu. Nikaona ni vema kushukuru tunu hiyo kwa kujaribu kuelezea mafanikio na changamoto zitokanazo na nafasi hiyo, ili wale wenye ndoto ya kutaka kuhudumu kwenye nafasi waweze sio tu kujifunza kutokana na makosa na mafanikio yetu, lakini pia wapate hamasa kuwa ni nafasi inayoshikwa na binadamu yoyote aliyejaliwa na Muumba. Pili, katika historia yangu kuna watu wengi sana ambao wamechangia kwa njia moja au nyingine kwenye maisha yangu na uongozi wangu. Nimeona kitabu hiki kitanipa fursa ya kuwashukuru kwa pamoja kwa mchango wao kwenye maisha yangu binafsi, lakini pia kwenye uongozi wangu wa taifa letu. Tatu, kama mnavyofahamu, nimekuwa na bahati ya kufanya kazi na Mwalimu Nyerere kwa karibu na kwa kipindi kirefu sana kwenye ngazi mbalimbali za uongozi. Bahati hii adhimu imekuwa ni mchango mkubwa sana kwenye kunijenga mimi na mitazamo yangu kuhusu masuala mbalimbali binafsi na kiuongozi. Kitabu hiki nimeona kimenipa fursa ya kuelezea kwa mtazamo wangu masuala mbalimbali hasa kuhusu ukombozi wa bara la Afrika na changamoto za uongozi wa bara hili kama nilivyokuwa nikiziona na kuzielewa wakati nafanya kazi na Mwalimu. Lakini cha muhimu zaidi ni kuwa kwenye kitabu hiki nimeweza kumuelezea Mwalimu kwa mtazamo wangu kama nilivyomjua, na hili limenipa faraja sana. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, a future leader could be born with natural leadership traits, yet even divinely bestowed qualities of leadership need nurturing and enhancement to make them relevant to contemporary challenges. Nimenufaika sana kuwa na Mwalimu kama mentor wangu, kama ambavyo wengi wenu mmeweza kunufaika kuwa na watu kama hao kwenye maisha yenu. Ni kutokana na sababu hiyo ndiyo maana kama ambavyo mtaona wakati mnasoma kitabu hiki ambacho kimeelezewa na Profesa hapa Makandala, hata sijui kama kuna atakayetaka kununua tena. Mtakapokuwa mnasoma kitabu hiki pamoja na mambo mengine, mtaona kwamba nimetenga sura nzima kuongelea juu ya Mwalimu Nyerere, kuelezea jinsi nilivyomfahamu, nilivyotafsiri na kuelewa falsafa zake, na kubwa zaidi, nini nilichojifunza kutoka kwake. Nikikumbuka kipindi nafanya kazi na Mwalimu, nilivutiwa sana na kujifunza mengi sana, hasa juu ya umahiri wake kwenye uongozi, leadership skills, maono yake kuhusu masuala mbalimbali kama haki za binadamu, bashasha na ukaribu wake na watu anaowaongoza, na mapenzi yake kwa nchi yake na bara la Afrika. Mwalimu ametutoka zaidi ya miongo miwili iliyopita, lakini misimamo na falsafa zake bado ni muhimu sana kwenye uongozi wa nyakati za sasa. Nilidhani ni muhimu kuendelea kuzihuisha kupitia maandiko kama haya ili watu wajifunze, hasa kwa wale ambao wana shauku na matamanio ya kuwania nafasi za uongozi, hasa katika kipindi hiki ambacho mawimbi ya utandawazi yamezitatiza sana nchi zetu changa. Nimeelezea imani yangu kuwa fikra za Mwalimu kuhusu uongozi na maendeleo ni hai na ni zawadi adhimu sana, hasa kwa vijana wa bara la Afrika, na nikadhani ni jukumu langu pia kutunza kumbukumbu hizi kwa faida ya vizazi vijavyo.